Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu na nikafika katika maeneo kadha wa kadha nipate kujuza basi ni yepi yaliweza kujiri katika maeneo hayo, au sio? Naam, nikafika katika eneo la Makongeni Thika, tuanzie eneo la Makongeni Thika ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alizomewa na mama mkwe mtarajiwa alipokosa kumpeleka binti yake deti ili ahudhurie harusi ya dadake. Jamaa huyo alimrushia demu ndoano kisha akajitambulisha kwa mama wa demu huyo. Yaani umefika sijui wanaingiliana wapi, maana umefika mahala ambapo umepata mchumba, umeambia, umejipeleka paka kwa wazazi, kwa mamake mzazi, umeambia mimi niko na nia ya kutaka kuoa binti yako. Lakini kuna siku ambayo sister yake alikuwa anafanya harusi, jamaa hakwenda. Kwa hiyo mama akaangalia akaona, wewe nawe unakaa zuzu aje? Si ungekuja mbona? Maana ilikuwa waende na yeye, unajua ni kama kadete. Muende pamoja. Sasa mama mkwe ndiye anafunza kijana. Yalifanyika wapi? Makongeni Thika. Kwani mwanaume alikuwa zuzu aje? Semi kitu. Aya. Naam, nikavuka mpaka kule eneo la Kitutu. Kitutu iko eneo la Kitui ambapo kuna kisanga kimoja kilitokea pale ambapo kuna kizaazaa kilizuka katika ploti moja ya hapa Kitui ambapo kuna dada mmoja ama dem mmoja hapa alipomlazimisha jamaa amuoe kama mke wa pili baada ya kumfanya kuwa mjamzito. Yaani wanaume tafadhali tu kuwa mwaminifu kwa ndoa. Kwa hivyo dada alienda akapata mwanaume pale akamwambia, hey, si umenifanya niko mjamzito? Fanya hivi, utanioa. Utanioa. Utanioa by force. Akazua kelele mpaka majirani wakatokea. Sasa mke wa pili, okay. Lakini tayari ni mjamzito. Huyu jamaa naye okay. Hakuwa anatosheka na kwake, anaenda kule nje. Alafu sasa hataki kuoa, atajisort. Semi kitu. Wasemaje? Anyway, nikatoka kule nikaenda Kangema Murang'a kule kwa ajili ya muda basi kwa haraka tu, ambapo basi yasemekana kwa pasta mmoja kule Kangema Murang'a alilazimika kuchomoka mbio kutoka hoteli moja hapa waumini walipomvamia wakidai alikuwa akitumia soda alikuwa anatumia sadaka kujiburudisha huku wakiwa na njaa. Yani mmetoa sadaka, mnafuatilia mjue sadaka inafanyanga nini. Kwa hivyo ametoa sadaka alafu anasema huyu pastor anatumia sadaka yetu kujiburudisha, ndio yeye ameingia kwa hoteli na sisi tuko na njaa. Kwa hivyo wakaamua kuchomoa pastor mbio kwa hoteli kule Murang'a Kangema. Really? Ukishatoa kinye mkono wa kulia umetoa, wa kushoto usijue. Lakini sasa na pastor naye, kwani waumini? Okay. Haya, sijui pastor afajue mpaka waumini wanakula nini ama sijui. Tafakari zaidi pamoja nami. Lakini sasa kumfuata mpaka kwa hoteli umfurushe, pastor amechapa injili amechoka, si wacha kule. Haya, katoka pale na anakunywa tu soda. Really? Haya, nikaenda mpaka Makima Embu ambapo basi jamaa mmoja wa hapa basi aliloweshwa na mwanadada mmoja plotini kufuatia tabia yake ya kubisha kwake kila asubuhi akitaka. Yani unajua ni vizuri kwa yule ambaye umeenda pahali umemwambia mtu ningependa uwe mke wangu, na akikataa ni vizuri kukubali amekataa, niachane na yeye. Lakini sasa kuna jamaa mmoja wa hapa ambaye basi alikuwa basi kila wakati asubuhi anaenda kwa yule dada. Dada naye sijui alipangaje, akaamua kuweka mkojo mahali, akamwagia ndugu asubuhi mkojo. Really? Sasa mkojo aliyekaje? Yani aliweka kwa basin, sijui. Unajua watu ni wachawi tu, sijui yalifanya. Naam, ni katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tafakari zaidi tunapozidi kwa pamoja. Anyway, nimeachia pale. Niruhusu nifike pale ikiwa ni siku ya Friday, tumai tumalizia wiki vivyo hivyo kwa tabasamu. Mungu akutende wema pote pale ulipo, na takuwa nazidi kusemezana zaidi. Na kwa wale ambao wako pale kwenye mtandao wa SMS, asante sana kwa wote ambao wamesemezana nami. Viki Mlolongo Phase 3 tuned in kutoka Mlolongo, kazi nzuri bro. Chalo Mlolongo, asante sana. Vile vile pia kuna sema Bwana Yesu asifiwe. Walter Okwaro asema nakupata vyema ni kwa sana. Karibu sana Walter. Muda uniruhusu kuendelea zaidi. Kumbuka basi hapo kesho tu pamoja kwenye kipindi cha SNL kuanzia mida saa 4 usiku Saturday Night Live, tukijifunza mambo mengi tu na maswali yenu yote huwa basi tunajitahidi tuwezavyo tuweze kuyajibu. Kwa yale ambayo tukujibu wiki iliyopita, basi Saturday iliyopita, kesho make a date with us. Na kama una swali lolote pia kuhusiana na mambo ya ndoa, relationship, bila shaka tupatane usiku huo wa kesho saa 4 usiku. Lakini vile vile pia kuna vitu vya kusepetuka pale mbele, kwa hivyo basi usicheze mbali. Kwa sasa basi nitakuwa naingia mitini. Weekend njema nakutakia. Kuna kitu kimoja hapa moto sana. Kumbuka timu hapo mwendo wa saa 4, bila shaka utakuwa baada ya Shajara utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mixed Flavors, na kisha baada pale mwendo wa saa 10 utakuwa na Caspin Oresi kwenye Mavuno, alafu jioni utakuwa na Reverend Ndhenge kuanzia mida saa 1. Alafu mambo safi. Patane kesho.
Kesho jioni panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nakutakia weekend njema. Tuseme vipi, kuna remix moja hapa moto. Kinaanza taratibu pale alafu mambo yanakuwa ni swafi, au sio? Naam, ndani ya Hosana Macheo nami VMM. Nawapenda sana. Bye bye. See you later. Oh, yeah, okay. Weekend njema.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nami. Mungu akutende wema. Na katika yote haya, labda unijuze tu lipi ambalo basi limekubamba zaidi kwa masuala ambayo yanahusu let's say kwa zile pitapita za kwangu, lipi limekubamba zaidi? Je, ni kule ambako nilikuwa kwenye mama anaamua kuzushia kijana son in law to be, hujakuwa son in law unazushiwa sasa wewe. Vile vile pia nifika katika, of course, katika maeneo kadha wa kadha, ama vile vile pia waumini kumfurusha pasta kwa hoteli walikuwa na haki. Swala hilo takutafakari zaidi. Na vile vile pia kando na hayo, kule Kitui ambapo Kisanga cha demu mmoja akitaka kuolewa by force, yani yeye anasema ai utanioa. Hata mahali kama ulipi utanioa na mtoto wako. Alafu mwisho pale fisi mmoja ama jamaa mmoja ambaye alitupiwa mkojo pale. Haya, haya, ulimwengu una malimwengu, una maajabu. Anyway, Mungu akutende wema mpenda mtazamaji. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na kisha baada pale click notification bell ambayo iko hapa kando, na baada pale weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi, ni juzu unatizama ukiwa wapi, na vile vile pia tuzidi kusemezana pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umeweka comment yako pale, na umuhimu wa ku click subscribe alafu ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, alafu click notification bell ni kwamba wakati wote tunapoenda live ama tukiupload chochote kwenye hii channel unakuwa notified, unaambiwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna hii ambayo imewekwa pale. Kwa hivyo inasaidia zaidi, unapata hujawachwa nje, au sio? Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe alafu click notification bell, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapo kwa Gmail account yako ndio unatumiwa email ukiambiwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna ABCD imekuwa uploaded, kama kuna kitu umeupload, topic na link yake. Kwa hivyo hauna kazi ya kwenda pia kwa YouTube kuanza kusearch sijui nini Mandala ameweka mpya. Hapana, unaenda tu pale una click kwa hiyo link, inakupeleka mpaka kwenye hiyo video direct. Na ni rahisi pia, unaweza ukashare na rafiki, unaweza uka copy the link na ushare, unaweza uka forward hiyo mail, na Mungu akutende wema. Na kando na hayo hapa juu kuna same segment ya thumbs up, kuna dole hivi, una click kwa hiyo dole inamaanisha like. Kwa hivyo hiyo unakuwa like ujumbe kile ambacho nimefanya pale, na kando na hayo copy the link hapa juu and share, share na marafiki, na Mungu akutende wema. Mungu azidi kuwa pamoja nawe, au sio? Naam, kwa hivyo nikumbushe tu kwamba make sure umesubscribe hapa chini ya video hii, alafu baada ya kusubscribe ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, alafu baada pale weka comment yako hapa chini, alafu baada pale nipe thumbs up ambayo ni like, alafu copy the link and share. Ya chini hivi ni unlike, ya juu hivi ni like. Kwa hivyo basi make sure ume copy the link and share na semezana nami, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na kutakia wakati mwema, ikiwa basi ni kwenye pita pita za kwangu. Subscribe, semezane. See you later. Ciao.